Nimeachana na bibi yangu, amechukuliwa mpango wa kando. Sasa nimekuwa ni maisha ya kusumbuka.
Bibi yako amechukuliwa.
Nimechukuliwa na mzee mwingine anaitwa Kapindu.
Mzee anaitwa?
Kapindu. Hata Fred alipeleka kwa nini kwa polisi, nilikuwa nichukuliwe jioni. Kwa sababu anataka achukue vitu ahamie kwake.
Oh, ahamia kwa huyo mzee. Huyu mzee unamjua? Na hujamuendea?
Sijamwendea. Vile vile mimi nilipata Friday kutoka kazi, nikapatikana nilikuwa nimetafuta asubuhi.
Nauliza swali, huyu mzee ako na bibi yako unamjua?
Sinamjua na ni mtu ako na bibi nyumbani.
Na umeongea na huyu mzee?
Sijaongea na yeye.
Kwa nini?
Askari ameniambia, wewe wachana na bibi kama anataka mpango kando, wachana na yeye tu, mpe vitu.
Askari atakwambiaje kwani yeye ndiye ameoa na kuikana na ngoziwe? Wewe mkamba?
Ni kama apostle.
Kipeti chako kina mundu wa Kavindu. Na nduna nenya Kavindu.
Nesa muneno ndikita ni nguma weya nikita ni manzwa na ni manzwa mali yakwa.
Avana nyane ngutwa kana ngutwa tukone Kavindu.
Sasa no unde apostle. Nundu na wotie nini yaku Friday yego.
Yeah? Yes.
Na iwa yangusa mona na ibano na iwa weta po madhabahu makurejudia.
Hii madhabahu ya kujirudia.
Nasenga yende vingabi kabala we nundu inage ni kwatwa undu Yesu anatesawa.
Hakuna vile. Ulikuwa ushiko Friday vile Yesu aliteswa. Jamaa ni bure sana. Jamaa anacheka mpaka anashinda kuchukua kamera. Anasema alikuwa ashikwe Friday vile Yesu alikuwa anateswa. Pia ashikwe hiyo hiyo Friday. Yesu alikuwa msalabani hiyo Friday. Sasa ukae pama.
Askari alipigia simu nikamwambia hiyo ni kitu kidogo. Si ni vitu anataka na ni nini?
Lakini swali ni kwamba nikuuliza tu swali mbele ya TV na mbele ya kila mtu. Bibi yako amechukuliwa na mtu. Na anakupeleka polisi.
Ndiye alimpea pesa akaendea askari ndo anikujie.
Sawa, ameendea askari ndiye akushike ndio achukue vitu kwa nyumba. Askari ako na nia gani ya kukushika na hujachapa bibi na hujafanya chochote? Hiyo sheria inatoka wapi?
Mimi nikashindwa na nikaamua tuache abebe. Haina shida.
Akabeba ukiona.
Si alibeba kabati hiyo apeleke kwa huyo mzee.
Na bibi na alikuja na polisi.
Alipewa polisi kwa nini kwa chief.
Oh, alipewa hawa chief ni polisi ama ni wasaidizi?
Asaidizi.
Na huyu mzee ako na bibi yako, unamjua? Na hujamface?
Hapana.
Kwa nini?
Unajua hivi na apostle hiyo ni vitu ya kunini na nikaona ni sawa. Kwa sababu tumesumbuana sana na bibi.
Bibi yako mmekaa naye muda gani?
Sasa hii maisha imekuwa maisha ya kung'ang'ana kwangu. Nilioa 2021. Huyo mke wa kwanza akaenda. Huyu mwingine 2022 nikamuoa. Tukaanza kusumbuana sana kwa sababu ya huyo mzee anaitwa Kavindu.
Huyu Kavindu tu.
Kutoka mwezi wa 3 mpaka ikazidi Disemba tukakuja tukaachana. Akaenda akatafuta nyumba akaanza kukaa peke yake. Sasa nini kutoka January anangojewa na wazazi yale nyumbani, hiyo solution tuishi hataki kwenda nyumbani.
Ndio achukue. So huyo bibi hamna mtoto naye.
Hapana.
Wa kwanza ulioa akaenda. Na huyu unajulikana kwao. Na yeye ukimwongelesha anakuambia hakutaki.
Na yeye aliniambia hajisikii kukaa na mimi. Kila kitu kwangu akiulizwa na wazazi anasema hakuna kitu anakosa.
Na mzee Kavindu ndiye amechukua bwana bibi yako. Ama tumwachie?
Apostle undu kuona ni wongo ndo ndevi. Either asioke na umatananie ka unde tumboe kaiye manze ni kwata mundu ungi. Tatonya ndevi.
Yeah.
Ndu dabikie ba unabinga kubo kuya ni boya nundu abe no. Utabeti olo kweli wanga ya apostle.
Yeah. They're very dangerous, very painful. So kitu tutafanya kama hamuna mtoto. Ha? Kama hamuna mtoto na wewe ni handsome guy. Uko na girlfriend sahi? Uko na girlfriend?
Hapana.
Kuna ule mnacheka naye.
Si. Hapana, hakuna.
Unakaa nyumba namba 3. Unakaa nyumba mlango 3.
Na ni kwa ile floor nakaa second floor.
Na mlango ni ya 3. Mlango ni ya 3. Basi wachana na huyo bibi. Ukiona Mungu amenionyesha kwa sababu kuna mtu ako mlango, ako first floor kwa kona na anakutakanga. Unaona kwa hiyo first floor kabisa kwa kona kuna mtu anakaa hapo ni msichana. Lakini usiende sasa kumtongoza. Sasa ile kitu utafanya, nieleze huyu bibi unampenda.
Apostle, Mimi kwa vile nilimchukua na vile nilimuona, nilimpe.
Ako na mtoto
Kuna mtoto, nilimuoa akiwa na mtoto.
na si wako.
Na si wangu.
Ni wa Kavindu. Walikuwa wanajuana na Kavindu kabla hujamuoa.
Na hata akaniambia huyu mtu sijamwambia kama nilioleka lakini nilitoka kwake.
Oh, alikuwa ameolewa na Kavindu.
Walikuwa wanakaa tu.
Oh, kama wewe wa kibeti chene. Chwe kibeti chene. Yue. Ngila tuweka kindu kimwe. Ikana akini kibeti chene. Si unaona ukimchukua alikwambia anajua Kavindu.
Niliambia anamjua.
Na akakwambia hajamwambia ameolewa. Saa hii amerudi kwa huyo, si ndio? Sasa wachana naye, upate mtu fresh.
Basi. Sawa pastor.
Sawa? Sio ni sawa? Maana nimejaribu kuangalia nikaona ayo zindu stabilize. So yeah, ni mapito tu. Sema mapito. So ni mapito ya maisha. Piga magoti nikubariki na bibi.
Sawa pastor. Sawa.
Utatafutwa. Hata hapa kuna watu wanataka kuolewa. Hebu simama. Chukua huyu jamaa kutoka juu mpaka chini. Simama vizuri. Hapa kuna wasichana wanakutaka. Simama ndio kama naweza to kwenda mundu. Ya, kama naweza. Kama naweza no na tuko na story. No Ismail. Nimeuka. Yeah?
Nini akoteseka?
Ni sawa together wasiwasi. We smile pe mundu we ba ukunenia ibada tende. Tukathauke pale na yetu anake mono na tia twa. Na maina ciana kwanza ndio baina maina mizigo. Wako ato mo mwete nikuboye mbepo ithele.
Pastor ni mube.
Tu sawa? Ni sawa au? Kwa sawa? Sema Bwana Yesu, nisaidie kuanzia leo, mateso yaondoke kwa maisha yangu.
Bwana Yesu, saidia kuanzia leo mateso yaondoke kwa maisha yangu.
Amen. Baba, kwa jina la Yesu nabariki kijana huyu, namuondolea mateso. Naomba Bwana usimame naye, atakuwa my son na atapata mke mzuri in Jesus name. Amen. Kwisha, hiyo ni madhabahu ya kujirudia. Kama huyu mwanamke alikuwa na Kavindu na amerudi kwa Kavindu, maendelee kuwa Kavindu. Kwisha. Wewe ndio upate msichana anaitwa Joyce mzuri.